We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. So wadaku, nataka tuongee story ya huyu Rachael. Ile ingelikuwa ni mtoto wako ama ni msichana wako ama ni msichana wako, ungefeel aje? Wale watu ambaye walifanyia huyu Rachael hivi, walai mlambo uso na shetani, msifanikiwe maisha yenu. Na wacheni niwaambie kitu moja, mkono ya serikali ni mrefu. Don't think that umefanya hichi kitendo alafu ati ulikuwa umevaa maskri, sasa umejificha uso yako ati usipatikane. One day, one time, your day and your number will be end. Because tell me why unachukua acid unachoma mtoto wa mtu kisa na mahana amechora tattoo ya nani? Tattoo ya president. Hata kuchora tattoo ya president sio shida, shida ni mbona unafanya hivyo. So wadaku, dem anajiita Rachael. Rachael ni dem ambaye ni Mkikuyu though, ni Mkikuyu. So udem alipenda tu yani politics. Unajua, acha niwaambie kitu moja. Politics ni Illuminati. Usiwahi kuchukua politics unaweka kwa akili. Ndugu yangu utakufa, dada yangu utakufa. Politics ni kama football. Walai unashabikia Chelsea, Manchester inapiga Chelsea. Unakuja kwa nyumba unavunja vyombo, unavunja sufuria, unavunja kila kitu. Unavunja mpaka mwiko. Kisa na maana Chelsea imefunga Manchester United ama Manchester United imefunga Arsenal. So unapata watu wanapigana. Politics ni kama football. Usijaribu kuweka hiyo kitu kwa akili. So huyu dem ile upendo yenye anapenda tu William Samoei Ruto president, akasema wacha achore tattoo ya nani? Ya Prezo. Unaona? Akachora hapa nini Ruto na akachora hapa kwa chest yake tattoo ya Ruto. Sasa hata hiyo sio shida, shida ni bwana yake. The first suspect akuwe ni bwana yake. Juu bwana yake akakuja akamfukuza, ati kwa nini umechora tattoo ya nani? Tattoo ya Ruto. Msichana akafanya nini? Akatoka nje. Umeona? Sasa kumbe imekuanga beef na watu wanajua kwamba kuchora tattoo ya Ruto ati maybe udem ako na pesa. Sasa imekuanga beef kwa huyu msichana, walikuanga wanamuonea vibaya sana, wanamuonea wivu, yani wanaongea vibaya juu yake. Kumbe alikuanga na watu wanamfuata nyuma na yeye hajui. So msichana wakati alitoka sijui akaenda shughuli zake, sijui kafanyikana nini. Mtu akatoka huko na acid akafanya nini? Akamwagia. Wakati unapofungua acid unamwagia mtoto wa mtu. Huyo si uwezi fikiria maybe huyu ni sister yangu namfanyia hivyo. Humanity ilienda wapi? Humanity ilienda wapi ndugu zangu, dada zangu? Politics ni ugonjwa, politics ni virus, politics ni Illuminati, politics ni shetani. Politics inaweza kufanya ukaua mama yako. Hiyo ni kitu mbaya sana, ni kitu ambayo haifai kuingia kwa akili yako. Sasa kuna udaku ingine hapa nimesoma, mambo ni mengi huku nje, muda tu ndio mchache. So kuna mambo udaku ingine hapa nimesoma na imenitouch tu sana. So kuna huyu Helen amesema, "I can't imagine the level of pain this lady went through. Why should someone do this to a fellow Kenyans just because she told a different politics view? Kenya is a democratic country where everyone has a right to support with whichever politics decided he or she deems fit. Yeah. Why is Rigathi Gachagua forcing people to subscribe to his political what? Why is Rigathi Gachagua forcing people to subscribe to his political?" So which means according venye huyu mtu amesema hii maneno anajua more. Even mimi naweza kuamka asubuhi niseme wacha nichore tattoo ya Sifuna. Si ati namchukia Sifuna nikisema mimi ndio Sifuna ama mimi ndio sio Sifuna. Nasema tu I love Sifuna, wacha nichore tattoo yake. Hata kama sitamsupport, wacha nichore tattoo ya Sifuna. That's all. Hii ni opinion yangu na hii ni mimi mwenyewe nimejitakia. Lakini sasa kufika tu mahali watu wa one term na watu wa two term tunafikishana hivi dada, tunafikishana hivi ndugu, matusi left right and center. Siasa ni ya muda ndugu yangu. Before ufanye kitu think twice. Siasa sio kitu itakaa milele. Tena after 5 years na ndio tutaanza siasa. Hawa politics hawatatusaidia, hawa watu wa siasa hawatatusaidia. Sisi wenyewe ndio tunaumia, sisi wenyewe ndio tuna lose maisha, sisi wenyewe ndio tunahangaika duniani. Dada yangu, ndugu yangu, mbona tuchukue siasa tuweke kwa akili yetu? Ni nini tunakuwa tumefikiria? Unajua hata kama ni politics, so unajua watu wa one term wamechange ya kwamba wanasema ati Ati ni sijui ni amepatikana na boyfriend, sijui amepatikana kwa no. Huyu msichana alianziwa tu nuks wakati aliingia kwa nyumba. Bwana yake akasema, akaona aje, akaona hii tattoo ni ya nani? Ni ya Ruto. Why are you hating Ruto? If I ask you something, why are you hating Ruto? Utasema unachukia Ruto mawichi. Utasema tu unachukia Ruto kwa nini? Mtu mwenye umjui, mtu mwenye akulishi, mtu mwenye akupei uhai, mtu mwenye hata ukikufa hata hudhuria mkutano wako wa mazishi, mtu mwenye hata ukikufa njaa utakufa peke yako, mtu mwenye hata vile unapumua, venye unaishi, venye unafanya chochote, Ruto hajui hicho kitendo, hata hajui chochote. He don't know about you. But wewe unachukua masiasa zako zote za matakataka, unachoma mtoto mmoja. Sasa ngoja. Umemchoma kwa sababu ameandika Ruto tu, ameandika tu Ruto peke yake hapa. Wewe huyo mtu mwenye unaenda kumchagua akuwe president ama akuwe arule nchi yako ya Kenya, nini itakuwa different? Hali ya mkeka ni hali ya gunia. Hata mtoe Ruto mpeleke Sugoi. I'm telling you my brother, ule mtu mwenye mtaweka sasa ndiye atakuwa worse than Ruto. Kama hii serikali iliongozwa na Kenyatta, Kenyatta Moi akachukua. Moi ameongoza hizo miaka zote, amepea Kibaki. Kibaki ameongoza miaka 10 akapea Ruto nani Uhunye. Uhunye ameongoza miaka 10 akitutesa. Tumevumilia Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10, tumesha hand over Ruto. Teru tutamvumilia, tutamwacha, tuta hand over mtu mwingine. I'm telling you, this time round, yule ambaye mwenye ataingia, utakuwa ukifanya tu nywe shingo, nywe shingo, nywe shingo. Ruto ana huruma. Ruto ana huruma. Tena huruma mzuri sana. Kwa sababu huyu mtu anasupport tu Ruto peke yake, ama ameandika tu tattoo ya Ruto. Maybe ameandika tu Ruto juu ni president. Maybe alikuwa anataka fame, maybe alikuwa anataka nini kitimfanyikie poa. Hiyo ni ndoto alikuwa na dream. Anasema maybe nikichora nini tattoo ya Ruto shida zangu zitaisha. Outside there we are going through a lot, guys. Ukitaka kufanya kitu yenye utatrend upate pesa, just do it. Just do it. Kuna watu wenye wamechora tattoo ya babu, kuna watu wenye wamechora tattoo ya nani, mbona hawajaikatwa? Lakini tu Ruto peke yake. Ruto peke yake anafanya mnachoma mtoto mwenyewe hivi. Na sasa ngoja, mkisikia Ruto amemsponsor, mkisikia Ruto amempea pesa, mkisikia Ruto amefanya nini, mtafanyaje? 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 Siasa sio kitu ya kuweka kwa mdomo. Siasa sio kitu ya kuweka kwa kichwa. Politics ni devil worshipper. Politics ni devil worshipper, my brother. Na narudia mara ya mwisho, politics ni devil worshipper. Think twice.